Huku timu ya Kenya ikiendelea na maandalizi ya kuipeperusha bendera ya taifa katika michezo ya Jumuiya ya Madola ya mwaka huu jijini Glasgow, wanamichezo wa wanawake wamepokea hamasa kubwa, kwani Baraza la Kitaifa la Kudhibiti Magonjwa Sugu la NSDCC ikiongozwa na afisa mkuu mtendaji Douglas Bosire limetoa msaada wa sodo kwa wanamichezo wanawake. Hii ni kwa minajili ya kuwasaidia wanapojiandaa kwa michezo hiyo.
Jumanne alasiri, wanamichezo wanawake walipokea msaada wa sodo uliotolewa na Baraza la Kitaifa la Kudhibiti Magonjwa Sugu ya NSDCC.
We are partnering for the success of the country so that as our athletes compete out there, they will compete in a manner that is dignified, in a manner that their health is safeguarded, and in a manner that does not make them have any small worries that impede their success.
Katika hafla hiyo ya udhamini, washiriki wawili wanaoshiriki kwa mara ya kwanza katika michezo ya Jumuiya ya Madola, mwanariadha wa judo Zidi Jerotich na bingwa wa taifa wa kurusha tufe Belinda Odhiambo, walieleza matumaini makubwa na utayarishaji wao wa kufanya vyema katika jukwaa la kimataifa.
It is going to be a competitive competition, but my target right now is to be in the medal bracket.
Yeah, there is pressure, but mostly I'm just prepared to compete with my PB. So I won't compete with someone who is throwing 20 because I might not achieve it today, but tomorrow I will achieve it. So I just have to compete with my PB for now.
Timu ya Kenya itakayoshiriki katika makala ya mwaka huu ya michezo ya Jumuiya ya Madola itanuia kutoa nishani nyingi baada ya kunyakua medali 21 katika makala ya mwaka 2022. Nikiripotia Darubini Michezo kutoka uga wa Kasarani, mimi ni Frederick Muoki.